Suba, mimi kwanza nataka niambie Suluhu popote yako. Ukweli venye memba ametoka hapa kwa floor. Huwezi pimanisha Mtanzania na Mkenya. Kwa sababu ukiangalia Mkenya hata mavazi yake iko sawa, huwezi pimanisha na Mtanzania. Mimi nataka niambie Watanzania, mmesema mzuri, hamtaki kufuata mienendo zetu. Hata sisi pia hatutaki kufuata mienendo zenyu kwa sababu hatuoni kitu mmetushinda nayo. Kitu yenye Watanzania mmetushinda nayo, wako na vilema wengi. Kitu ya pili ni udikteta, hatuwezi ongea. Kitu ya tatu, wanajua wasichana hao wanajua tu mambo ya mapenzi peke yao
Musa aseme nini?
na kuongea mingi na uchawi na madawa mingi ndio wanatushinda nayo.
Utasema nini? Utasema nini ya maana?
Lakini kimaendeleo, hata ukiangalia watu wametulinda hapa Kenya, ma KDF, maskari, maskari jela, huwezi pimanisha na Tanzania.
Hapa hakuna kuuza government.
Ukiangalia watu wenye sasa, nataka niwaulize swali, unaweza pimanisha Edwin Sifuna na mbunge wa Tanzania? Unaweza pimanisha wale vijana waliuliwa wakienda kwa bunge? Unaweza pimanisha vijana kama hao?
Usiku wa manane ndio huyo.
Mimi nataka niwaambie watu wa Tanzania, mmesema mutaki mambo zetu, hata sisi tunataka tuwaambie hivi, ikifika Disemba endeni mfanye show kwenyu, msikuja hapa Kenya. Hapa Kenya pia tuko na wasanii, na mimi nataka niambie wa Kenya, redio za Kenya, naonanga mnapiga wimbo za Diamond, za wakina Alikiba, mnawacha nyimbo za Wakenya za wakina Willy Paul.
Nura yuko, Nura ameshaongea.
Kutoka leo mkipiga wimbo za Watanzania, hizo redio tunafunga. Wewe waweke Priscilla ndio tunasikia, na Mongizi ndio tunasikia, na Kativoi peke yake. Nataka kuambia hivi, Tanzania ukiangalia Wakenya sisi tuko mbele.
Seni left, alafu kuje.
Kwa sababu gani? Unajua sisi Wakenya kama kitu ni mbaya, tunatoka nje tunajifaitia, lakini Mtanzania amekubali akufie ndani ya nyumba, hawezi ongea, akiongea anashikwa. Mimi nataka niwaambie sisi, huyo jamaa anaitwa Boni Mwangi alienda kotina kwenda si gun. Gun anaenda kushikwa. Unashikaje kijana mwenye ameenda kusikiza tu kesi? Alafu mtu anakuja hapa kwa floor anasema ati Suluhu alifanya kitu ya maana. Mimi hata najua William Samoei ni dikteta hapa Kenya, lakini William Samoei hawezi fanya kitendo kama hii, hawezi kwenda kuchukua mtu mwenye ametoka kwa country nyingine akuje ashike mtu hapa ampige amtoche, alafu amweke kwa gari ampeleke hospitali.
Usiku bado hajapewa chance.
Mimi nataka niwaambie Tanzania, kujeni kesho mbebe hao vilema wenyu na mameidi wenyu murudishe kwenyu. Hata sisi hapa Kenya tuko na watu wenye wanaweza fanyia Wakenya kazi, tuko na wasichana wetu wenye wanaweza fanya kazi. Unapata Mtanzania ako kazi na Mkenya yeye ameparara kwa mlango hawezi pata kazi. Wewe unapata ati sasa Suluhu anasema sisi, mimi ndio sijaenda shule sana, lakini ukiniweka na mbunge wa Tanzania huwezi nipimanisha na mbunge wa Tanzania. Ushaona bunge gani yenye watu wanaongea Kiswahili tupu? Hakuna kizungu, hakuna, hawezi ongea kizungu. Hata president mwenyewe hawezi ongea hata English moja.
Hata bunge la wananchi ni
Hata Jacaranda hapa wanasemanga sisi ni machokora, lakini umeona penye Onura anaongea kizungu na Nura hajaenda shule, alienda taka angalia tu hivi na akatoka, na anaongea kizungu safi.
na Nuru
Mimi nataka niwaambie Tanzania, kaeni kwenyu, sisi pia tukue kwetu. Sisi vijana wetu ni watu wamesoma hali ya juu.
Kama usiku maneno amesema mpaka Kizungu.
Kama usiku wa manane amesoma naongea kizungu na naongea Kiarabu ama ni aje?
Kiarabu hivyo. Lakini president rudia hapo kwa president.
usidrop nanunua nini? Nanunua bundles.
Oh.
President Odongo Swaga na Musa Jakadala.
Usiku ndio huyo. Huyo ndio usiku.
Nikimalizia Mr. Speaker, mimi nataka niambie Wakenya, sisi tutaki kutumika na country zingine vibaya, na sisi tuwezi kubali ati president mwingine anakuja kutupanga hapa Kenya.
Adang'ata.
Sisi tunapangwa na Wakenya wenyewe. Sisi hapa Kenya unapata vijana wetu wamesoma, lakini kazi hawana.
Waseyudo followers. Dong' gin ji 270.
Unapata Mtanzania anakuja hapa anapatiwa kazi.
Dong' in gi?
Hiyo hatutakubali. William Samoei kutoka leo tutaanza kutembea door to door. Tukipata wewe ni Mtanzania uko kazi, tunakuweka unaenda kwenyu.
Kwa sababu sisi tuwezi kubali watu wanatoka kwa country nyingine, sisi wamekaa hapa, tumeshawapatia kazi, bado wanaongea mbaya. Mimi nataka niambie Watanzania, kila mtu akae kwao. Asanteni.